Waasi wa M23 wamesema hawatoshiriki kwenye mazungumzo ya kutafuta amani hadi pale serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakapoheshimu makubaliano ya awali ya kusitisha vita. Kundi hilo la M23 likisema halikutuma mwakilishi wake nchini Qatar kwa mazungumzo hayo. Msemaji wa M23 Lawrence Kanyura akizungumza na vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema kwamba wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kushambulia ngome zao licha ya makubaliano ya awali ya kusitisha vita, kauli ambayo serikali ya Kinshasa imekanusha vikali. Serikali ya DR Congo kwa upande wake nayo pia imewatuhumu waasi wa M23 kwa kushambulia mikoa ya Kivu Kusini na Kivu ya Kaskazini kila wakati. Mwezi uliopita serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 walisahini rasimu ya mkataba wa kusitisha vita chini ya upatanishi wa Qatar na kukubaliana kwamba kufika Agosti 18 siku ya Jumatatu, pande zote hizo zitakuwa zimeafikiana kwa suluhu la kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini juhudi hizo zinaonekana kugonga mwamba, haswa pale ambapo hiyo jana Jumatatu hakuna makubaliano yoyote walioafikiana. Hali hii inaendelea kuleta wasiwasi na hofu kubwa kwa wananchi waliokuwa wakitegemea kwamba sasa vita vimekwisha. Gregoire Lapenzi ni mkazi wa Uvira.
Pourcentage ya kabambi ya Wakongomani, imani yao ilikuwa kwamba mazungumzo haya yatapata solution ili amani ya kudumu iweze kupatikana mu Est ya Republique na nchi nzima. Wakati haya mazungumzo kunatokea tatizo, vraiment ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni kwa sisi raia, tunaendelea kuhuzunika zaidi. Basi tungesouhaiter mazungumzo ireprendre tena ili waweze kupata solution.
Mwananchi huyu anadhani ikiwa diplomasia imegonga mwamba, serikali ibadili njia.
Yo, na kama mazungumzo hayapati solution kama vile tunaiobserve kwa leo, lakini ndio ilikuwa tumaini letu la kabambi kwamba mazungumzo yapate solution, na kama ipati solution itabidi gouvernement kama iko na uwezo kupigana mara moja na mwenye nguvu aweze kuchukua na raia ipate amani ya kudumu, parce que population tuko na besoin ya amani, hatuna besoin ya vingine, parce que na wakati vita nayo inatokea, maafa itatokea na mali itaendelea kupondekana, ndo madégâts zenyewe tuko na hofia. Lakini ikiwa mazungumzo hayana solution, itabidi gouvernement jipange na ipigane iondoe adui mara moja.
Wakati njia za Qatar zikijitahidi kupatanisha pande zinazozozana kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23, Kivu ya Kusini, mapigano yalishuhudiwa juma lililopita. Hadi sasa kuna sehemu ambako risasi zinaendelea kutokota. Ni kati ya waasi wa M23 na makundi ya wazalendo wanaolisaidia jeshi la serikali. Wa Obwela Mwila Dalton ni msemaji wa wapiganaji wazalendo akiwa kwenye mashamba ya vita. Tumezungumza naye kwa njia ya simu.
Tulipigana Kizuka maeneo ya Kigubi tukashika mateka mmoja, na tarehe 15 pia tukapigana na mpaka hivi tunaendelea kupigana. Makubaliano ya kusitisha mapigano, unajua M23 bar RDF hawakubali kusitisha mapigano wala ile yenye wanaita CCLF hawakubali. Ni kusema ya kwamba wao ndio wenye wanaendelea kufanya progression mu route Mwenga, mu barabara ya kutoka Ruinja Kaziba kwenda Burhinyi ku avance mu Mwenga, wao ndio wanaendelea kufanya progression. Mapambano inaendelea, na wakati mapambano inaendelea, na ndio hivyo niko nakuambia kama kuna watu ambao wanaheshimia mambo ambao waliongea, na ndio maana unaona RDF iko inaendelea kufanya progression vers le sud. Kuna mateka mmoja ambao tulikamata mapambano ya mwezi wa mapambano ya tarehe 13 tumekamata mateka mmoja ambao tayari tumemsukuma ku ngazi zetu za juu. Na mapambano ya tarehe 13 za hii mwezi ilikuwa siku ya tano, tumedungua drone yao moja ya adui. Ndege isiyokuwa na rubani tumeidungua na silaha ambayo tunaita MIA.
Wakati serikali na M23 wakikosa kuelewana, wazalendo wanasema walijua kwamba wasingeelewana. Alexi Mwamba Dunia ni mratibu wa RAD, yaani jeshi la akiba uko Kivu Kusini.
Tunafahamu kama hawakuelewana, na sisi kama wazalendo tunachukua mpango mkali kwa ajili ya Rwanda. Tuko kumlango, tuko kumlango, wao waendelee gisi wako wanajipamba udongoni mwetu, na sisi mpango wetu tutayajua masiku ambayo inakuja, utasikia mahali wapi tuko.
Wanaweza wakuja leo wanakupiga nchini mwako, muuwanja wako wanakubora, na wewe unaenda kuuwanja wake na unaenda kumbora zaidi kuliko ile ambayo alikupiga. Watu watazamie kusema kama amani nchini mwetu, sisi watoto wa nchi ndio tutarejesha amani ya nchini mwetu, hapana wageni wakuje kuturejeshea amani. Kitu tunaomba ni jirani yetu Burundi hatoke muusingizi, sababu na lengo la hawa watu Wanyarwanda ni kusema wakamate Uvira na wakamate Bujumbura, wakamate Burundi. Hivi sisi Wakongomani wenyewe wazalendo tunajitoa na wao watusapoti, watoke muusingizi na government yetu itoke muusingizi, itupatie zana za kijeshi tufanye kazi. Ni kwepesi hapo, hakuna nguvu. Tunafahamu mambo yao, nguvu yao ni rushwa, na sisi kwa ile tumeshasema watoto wa nchi, rushwa hawatatuweza tena kwa mambo ya rushwa, ndugu yangu.
Siku chache zilizopita, kiongozi mmoja wa M23 Pakamanyola tarafani Walungu, Bwana Hassan Shaban alikanusha habari zote zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba wazalendo walifika katika mji wa Kamanyola. Hassan Shaban alisema jeshi la M23 liko hodari na linalinda vema mji wao na kwamba hakuna mzalendo anayeweza kusubutu kufika na kukanyaga kunakopatikana M23 ambao wao huita jeshi lao la M23 kuwa ni Simba wa Teranga. Kwengineko, wadadisi wa mambo wanasema kwamba ingekuwa vema serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 kurejea mara nyingine katika meza ya mazungumzo ili kutafuta amani ya kudumu. Nikiripoti kutoka Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa.